Japo nimeona umeandika kwenye ukurasa wako, tutegemea na si kuona labda majina kama ni Pacome, Mwakipesile, Kipia
Haya, ya, hapana, hapana, hapana.
Uraia.
Pea.
Hapana, hapana. Yanga hatujakuwa na huo mchakato.
Okay.
Na huo mchakato unajua sio mchakato wa taasisi, wadogo zangu. Ni watu tu wamekurupuka na wamejivua nguo. Sio mchakato wa taasisi. Uraia hauombwi kama nyanya kwamba utatia kwenye mafungu kaziombee wateja wazinunue. Uraia ni jambo la mtu binafsi, anafanya maombi. Kwa hiyo sisi ni juu kama kimpira ni kuwashawishi wachezaji wetu, wakikubali wao ndio wanaomba. Hakuna duniani taasisi ikaandika kwa mafungu wako 9 sijui 10 waende wakaombee uraia. Ni jambo la hovyo, na waliolifanya walikuwa wanafanya kwa ajili ya kiki, lakini limewavua nguo. Wamethibitisha kwa vitendo ni kwa kiasi gani wao ni wahuni na wanaendesha mambo yao kihuni. Bahati mbaya zaidi basi ndo tunataka mtu wa kucheza mpira ndo Kitale. Kama wanataka kumwombea uraia Kitale, ni vyema wakamshirikisha pia na Coy Mzungu, kwa sababu yule mtu ni mchekeshaji, anaweza kwenda kuwasaidia Cheka Tu. Lakini kama ni issue za mpira serious, lile jina wasije wakaliweka. Lakini kama ni issue wanafikiria kuboresha vipaji, wamfate Coy Mzungu, wamfate Leonardo, wanaweza kuwatafutia platform Cheka Tu, Kitale akaenda kwenda kuchekesha. Lakini kwa mpira, timu ya taifa ya Tanzania tukae kabisa tunashangilia mpira, mshambuliaji wetu ni Mkwala.
Lakini kwenye wale 9 kuna ambao wanajua boli.
Takeni raha ndugu yangu.